Yaani mtu mmoja kwa maamuzi yake anaamua kuwanyima watu 3,800,000 ibada. Wakati maandiko yanasema Mungu ni roho, nao wamwabudu imepaswa kumwabudu katika roho. Kwa sababu Mungu anatafuta watu. Mungu anatafuta watu wanaoweza kumwabudu wenye vigezo. Wewe unawafungia. Huu wapi Mungu wa Biblia? Mungu anasema akipata mtu mmoja wa kuabudu sio jambo dogo. Anatafuta. Mungu anaacha kazi, anatafuta mtu wa kumpa ibada. 3,800,000 wamezuiwa. Unamjua Mungu vizuri wewe. Unaijua hasira ya Bwana wewe. Bwana, hasira yako kazini kuanzia sekunde hii. Nakwambia utaona kama mkono, si huwa mnasoma maandiko, tazama mkono wa Bwana si mfupi. Si mnasemaga si mfupi? Utanyoka kwenye kampeni au utaelewa kitu. Kuna jambo linakwenda kutokea huko. Mkono utanyoka. Acha nisimalizie itakavyotokea. Sio na iwe mimi nimkija kusema huwa ninakuwa nishajua. Kwa hiyo rafiki, mimi sikuletei matarajio yajayo. Hii ni future finished tense. Na kila mmoja akisikia jambo hili masikio yake yatawasha. Hey, Tanzania isiyoonea watu imekuja. Tanzania ambayo Lissu hatanyongwa kwa uongo imekuja. Kuja. Tanzania ambayo mahakama hazitaendeshwa kwa imekuja. Tanzania ambayo watu wa vyombo hawatakuja akakukamata halafu ukaonekana haujachukuliwa na wao. Shaketa pa. Haipo tena. Hatuwezi kuwa watumwa kwenye nchi yetu. Hatuwezi kuuziwa maji yetu wenyewe. Hatuwezi kuimba wimbo wa Bwana katika nchi ya utumwa. Hey! Tulipofunga siku 64, kwa wale wasiofahamu, ilikuwa ni tendo la imani kuwakilisha miaka 64 tangu 61, mwaka 61. Kama ulikuwa ufahamu, ndio ile 64 tuliomba. Kama ulikuwa hujui kwa nini ilikuwa, kwa nini sio 70, ilikuwa 64. 63 imeishia Disemba mwaka jana. Mwaka huu Disemba inayokuja ni ya 60. Tanzania haikuwahi kupata uhuru unaofanya watu waende. Ilipata uhuru kutoka kwa mzungu, kwa Uingereza, kwa njia za kishirikina. Nikueleze sasa. Yaani wale watafuta uhuru wengi pale ndo machifu walijikusanya kwa mtu hivi. Una si chifu wa wapi chifu, wale ndo waliomsupport mtume aliyeleta uhuru wa Tanganyika. Kwa hiyo foundation yetu ni hiyo. Ndio maana pambano la mwisho lazima mtu aachanishwe na hao. Kwa sababu na yeye mnamuona, mnawaona, wanasema wapewe ruhusa ili na wao warogeroge hivi. Sasa inabidi ifanane ili tupate uhuru usio wahusisha wao. Na ninawaambia 26, 27, 28 nchi hii haitakuwa na deni la taifa. Miaka mitatu tu tutakuwa tumelipa mikopo yote kama Bwana aishivyo. Utaona. Yaani mtu atakuwa anatamani kuja Tanzania, nchi ambayo imebadilika ndani ya muda mchache. Nisikie mimi, itakuwa hivyo hivyo. Na nikupe siri, wote wanaotafutwa kufa hawafi. Yaani jasusi la mbinguni halifi, Polepole hafi, Lissu hafi. Hata wale wanaharakati harakati ambao wanajitahidi hata kama wana madhaifu hawafi. Na wote watakuwepo kwenye Tanzania mpya. Na Tanzania inayokuja haina chama, haina vyama. Yaani mtu anaweza akaingia kwa vyama lakini haitakuwa na vyama.
Watu wote wenye kuipenda nchi bila kujali chama chako unachapa kazi. Kwa hiyo kwa nini? Unajua ni Mungu ametufikisha njia hii ndefu ili watu wote tuongee lugha moja. Walianza wapinzani, wewe ukiwa CCM unasema acha waisome namba, si ndio? Ikaenda ikafika mahali sasa wao CCM nao wakaisoma, diwani wako uliyempigia kura za dhati arudi. Mbunge wako harudi. Sasa hivi na wao wamesoma namba kwa herufi kubwa. Tena wamesoma namba za Kirumi. Kwa sasa hivi watu wote tunataka haki. Wote tunataka haki. Ndio maana Tanzania inayokuja ni Tanzania ya haki. Watu walikuwa wanachekelea wakitekwa wapinzani. Wao akina Mdude wana mdomo. Sasa hivi wametekwa hadi sio akina Chanchario wale, sio watu wa CCM, diwani wa CCM ametekwa kule Sirari. Watu wameandamana hadi kituo cha polisi wana CCM kutafuta diwani wao. Sasa tunaongea lugha moja, mwambie jirani yako kuimba kupokezana. Kwa hiyo lengo la Mungu kuruhusu yote haya ni nchi iwe moja, ili akitokea mtu ambaye ametumwa kutoka kwa Bwana kusiwe na vurugu vurugu, nini, nchi inasema na muda si mrefu tunakaribia kufanya